Wamama wanatarajia tuwalinde, yani sisi tuwalinde kutoka maadui wa nje na ndani. Maadui wa nje inamaanisha kama dada zetu, mama zetu, si nani, ndugu zetu ambao wanapenda kushambulia wake zetu. Wewe ndio uwe unakinga. Unajua inakuwa mbaya, mama, dada wanamshambulia mke wako, alafu na wewe unaungana nao kushambulia mke wako. Sasa mke wako akimbilie wapi sasa? Sometime mke wako amechelewa kupata mimba, wale wanamshambulia na wewe unamshambulia. Huyu mama aende wapi? Hebu tuige tabia ya mwanaume mwenzetu Elikana. Elikana alimulinda mke wake. Walipomshambulia na kumtukana, yeye akamwambia mke wake, wewe, mimi ni wa maana kuliko watoto 10. Akampa faraja. Hebu tufanyike faraja kwa wake zetu. Wao wanaona tunapowatetea, hata kama amekosea mbele ya watu mtetee, ukiwa peke yako unasema lakini pale nilikutetea tu, umekosea. 1 2 3, rekebika. Kuliko kumkosoa mbele yao, wanaumia sana. Kwa hiyo tuwe walinzi. Lakini pia kama nilivyosema, wanawake wanatafasiri upendo. Usipofanya kazi utamfanya hiyo familia yako ikose chakula, malazi, mavazi na vitu mbalimbali. Sisi binadamu tunaugua, tunapata shida. Lazima ujitume kabisa. Hakikisha una kutoka kwetu, hasa kama na wewe unatarajia kutoka kwao, itakuwa ni aibu. Siku hizi kuna wanaume wengi ambao wamejiregeza, kila kitu anafanya mama. Mama nalipa nyumba kodi, mama naleta chakula, mama yeye yuko barabarani tu, mambo ya politics, siasa, chama, sijui nini, mambo ya mipira, sijui TP Mazembe, sijui na nini, sijui kitu nani, ya, sijui nani, matimu ya huku siyajui vizuri. Yaani ndio mipira mipira kutoka asubuhi mpaka jioni. Anarudi nyumbani ajui hata anaenda kula nini. Anakutana na surprise kwenye hot pot. Mke wangu tunakula nini? Nimepika wali nyama. Mwanaume unashangilia. Nyama, nyama. Nyama unajua ini ilikotoka. Na mwanamke akikosa msaada kwako atatafuta kwingine. Kuna wanaume wenzio watamsaidia. Na wakimsaidia mama hana cha kuwalipa. Umewahi kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza?